County of Kisumu, where Ouko Kusa is standing by to give us an update on the same of what the expectations are on that side. Ouko.
Done a raft of expectations here in Kisumu. People are expecting the president to address issues to do with the economy. They also expect the president to shed some light on the handshake, the now famous handshake between him and the opposition leader Raila Odinga. At the same time, they have also mentioned to us that they also expect that speech by the president to touch on corruption. Actually, yesterday you heard that during the celebrations at Labor Day, that issues of corruption was played kind of center stage, and therefore people here also expect that the president will also touch on matters corruption. And of course, there are also other emerging issues like the issues of floods that are causing a lot of havoc in these parts of the country. And of course, we know in the entire Kenya, as we speak, there's a lot of people who have been displaced as a result of that of flooding. So here I have one of the residents to just tell us his expectations as an individual regarding this particular State of the Nation address by President Uhuru Kenyatta, which is expected later on this afternoon. Just start by introducing yourself, sir, and tell us briefly, what are some of your expectations when the president addresses Kenyans this afternoon?
Okay, my name is Hesbon Oyogi. Yeah, I'm aware His Excellency is addressing the nation this afternoon, and I expect him to address issues that attach the local mwananchi. The issue of handshake, the issue of corruption, the issue of unemployment. Like when it comes to the handshake, we expected that the handshake should release or should lower the political tension in the country. But so far what we see, there is possibility that the tension will only increase because some people are feeling that they are maybe shortchanged, something of that kind. Therefore, when he is going to address the nation, I expect him to shed more light on the handshake and tell us more about it. What should Kenyans expect out of it? When it comes to corruption, a lot has been said about corruption. The political leaders, the clergymen have been all have been talking about corruption. I expect action to replace the talk. It has been long overdue. Something should be done. Year in, year out, we are talking of corruption, but we have never seen something substantial, something worth talking about that the government has done A, B, and C. When it comes to unemployment, every youth in Kenya is crying. I would like to see the president mentioning or talking about the strategy. What is he going to do? What is the plan to ensure that the rate of unemployment is reduced? Yesterday, when we listened to the speech which was made during Labor Day, it has now come to our attention that the rate of unemployment is increasing instead of it decreasing. You can see what I am carrying here. This is clear evidence that youths are in dire need. They need job. So I expect the president, when he is going to address the nation this afternoon, to touch areas that affect mwananchi directly. That's all what I expect from His Excellency this afternoon.
Thank you, sir. Let's hear from quite a number of Kenyans here that have showed up, Kisumu residents here, eager to give us their views regarding this particular event. Let me start with this gentleman here first. Hebu tueleze tu kidogo matarajio yako wakati President Uhuru atatoa hotuba yake leo saa 8. Wewe kama mkazi wa Kisumu unatarajia aongee ama aongee masuala kama gani?
Mimi kwa majina kwanza naitwa Peter Okia. Mimi ni mkazi wa Kisumu na hii ni Kenya ni yetu, na inafaa wakikaa wakifikiria mambo ya kutengenezea Wakenya wafikirie kwanza ng'ombe yenye wanakamua hii inakula ama ikule, kwa sababu hii ng'ombe wanakamua hii wanaiwacha njaa inaua. Hapa Kenya kuna kitu inaitwa kuandikwa kazi. Waliingia wakati aliingia wa kwanza alisema wataenda kutengeneza nafasi za kazi. Sioni kama hiyo kitu inatendeka. Aongee juu ya hiyo. Kwanza atangulia achunguze hizi kazi wanatangazanga watu wanapewa ama wapei. Kwa sababu kitu ninaona hapa Kenya inafanyika ni kitu moja. Kazi yenye wanatangazanga hapa ni polisi peke yake inafanyika tukiona.
Hiyo ndio kazi iko Kenya peke yake, ama kuna kazi nyingine wanaweza kuhitajika watu waitwe hata kama ni kazi gani, watangaziwe, waambiwe wakuje kwa kiwanja fulani, watu wachaguliwe wafanye kazi? Kwa sababu hiyo kitu imeua Kenya sana, kwa sababu watu wale waliotangulia kuingia kwa maofisi ndio wanawacha watoto wao ndani.
Halo. Poa poa.
Boma moja imeandikwa watu 20 na maboma jirani kama 100, hakuna hata mtu mmoja ameandikwa.
Kwa base.
Sasa hiyo kitu inaua mioyo ya watu wengi sana, kwa sababu hii kitu inafanyika hapa Kenya kwa sababu ya kutofuata mahali. Wakisema kazi iko mahali fulani, hawafuati wajue ni watu gani wanaandikwa huko.
Okay, asante sana bana.
Alafu
Ya mwisho alafu tuonge tupate kwa wengine.
ya mwisho inafaa akiongea sasa leo, sasa madhumuni yangu kamili, nataka akiongea leo aseme ni industry gani inakuja area ya Western yenye itaemploy watu wa Western. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Anza na jina lako tafadhali.
Kwa majina mimi naitwa Josephat Oduor, mimi ni mkaji wa Kisumu. Mimi nimeshukurani sana kama rais wetu ataenda bungeni kutoa hotuba. Kitu yenye ningeombea rais wetu afanye kazi mzuri, aunganishe Wakenya pamoja, tembea sehemu zote za Kenya na aungane na opposition, wafanye kazi together, maendeleo ikuje. Sana sana kama sahii watu wa Kenya wako na shida ya maji, shule mingi maji zimezingia ndani, watoto bado wamekwama, hata kuingia shule ni ngumu. Hizo ndio sasa rais aangalie vile hii maji watasaidia watoto waende shule, na sana sana mambo ya chakula pia waangalie, Wakenya wengi wanakufa njaa.
Okay.
Asante sana.
Asante sana bana. Wa mwisho tafadhali anza na jina lako.
Yeah. Thank you. I'm Pastor Alan Ogila from Kisumu County. I am expecting President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, to address the nation today on issues to do with health. That's one agenda. Two, security. Three, unity, along beyond tribal lines. Yeah. Led the President of Kenya, and I thank God for their handshake with His Excellency Raila Odinga. We thank God for that. We praise, we clergies of Kisumu, young clergies, we support them fully. We will wait for their four agenda, which we have heard them saying all over. Thank you. Thank you so much.
Thank you, Dan. You've heard from the horse's mouth themselves, and they've brought up a lot of issues ranging from security, economy, corruption, food security, and of course even the emerging issues like the floods, as I mentioned earlier there. Back to you, Dan.
All right, thank you very much, Ouko Kusa.